Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Makete mkoani Njombe ametoa agizo kwa afisa elimu msingi wa wilaya hiyo kuwakutanisha maafisa elimu kata, wakuu wa shule za sekondari na walimu wakuu wa shule za msingi wapatiwe elimu ya lishe ili kupambana hali ya udumavu wilayani kwake. Bwana William Makufwe ametoa agizo hilo kwenye kikao cha kutambulisha mradi wa Mtoto Kwanza kutoka shirika lisilo la kiserikali la mkoani Njombe UWODO wilayani Makete, ambapo mkurugenzi wa shirika hilo Hamis Kasapa amesema mradi huo ni utekelezaji wa mpango jumuishi wa kitaifa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Wakati mkuu wa mkoa anazindua hii program kimkoa, nafikiri kuna wawakilishi kutoka Makete walikuja Njombe. Wakati anazindua hii program alikuwa anasema kwa mkoa wa Njombe, hebu tujikite sana kwenye swala la udumavu, tuangalie sana kwenye swala la lishe kwa mwaka 2024, sababu tuna miaka mitatu. Kwa hiyo kwa mkoa wa Njombe sasa hivi kwenye intervention ambayo tuko nayo sana ni swala la lishe ili kuweza kuondokana na swala la udumavu. Nafikiri wataalamu mnafahamu mkoa wetu wa Njombe ni moja ya mkoa ambao una. Kwa hiyo twende na hilo. Jamani, programu yetu ni Mtoto Kwanza. Kwa hiyo mtoto anahitaji mahitaji yake haya ya msingi. Sisi tunashukuru sana.
Mimi naomba tuwakaribishe na tuwape ushirikiano unaostahili ili malengo ya mradi huu, programu hii yaweze kufanikiwa. Na katika kufanikiwa huko ni vizuri sasa tuka incorporate yale tuliyopanga kwenye bajeti zetu na yale ambayo wao wangetamani tufanye nao without duplication pengine. Kwa kama intervention yetu sisi ilikuwa inahusu jambo hili kwenye eneo hili, basi kupitia pengine funding yao ambao wanaweza kutusaidia tuangalie eneo jingine, lakini kwenye scope ile ile ya kufanikisha dhima nzima hilo jambo ambalo linatakiwa kufikiwa. Mathalani kwenye lishe. Kwenye lishe sisi tuna changamoto sana ya namna ambavyo tunawafikia watu. Namna ambavyo tunawafikia watu vijijini, kufanya vikao, mikutano ya hamasa, pengine kwenye mikutano na serikali za vijiji, ODC zile kamati za maendeleo za kata. Wakati mwingine tunakwama vitu vidogo vidogo tu, mafuta tu, mafuta tu, wakati mwingine gari lipo, pengine mafuta tu ya kufika Lupila kwenda kufanya mkutano na ODC inakuwa ni changamoto, kwa sababu halmashauri ina majukumu mengi ambayo pengine ukiyagawagawa hapo unakuta kwamba jukumu lingine linaweza kuwa likakosa fedha au likakosa uwezeshaji, kitu ambacho kikawa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tuna shida hiyo.
Isiwe tu kama shirika kama hili peke yake, yaani wadau wetu ambao wangeweza kusapoti bajeti za halmashauri kuanzia pale ambapo tunaanza mpango wa bajeti. Yaani ni vyema bajeti zetu tukazijua mapema. Bajeti zetu tukazijua mapema ili wakati tunaandaa mpango bajeti wa kwetu tukashare kwamba sisi tuna hiki, sasa wenzetu tunafikiri kwamba inawezekana kuna activity ambazo labda zinafanana, labda nyinyi mnafanya hiki, lakini sisi huko kwenye bajeti yetu, kwa mfano bajeti ya afya, bajeti ya maendeleo ya jamii, umeweka kiportion kidogo ambako katika utekelezaji wake hakiwezi kuleta matokeo yanayoonekana. Tukashare kwamba wenzetu tuombe hili mlibebe kwa bajeti yenu hii.
Sisi tunajua tunavyo vitu vitatu tunapokuwa tunazungumzia masuala ya lishe, tuna utapiamlo, tuna udumavu na tuna ukondefu. Lakini kwetu sisi udumavu ndo habari ya mjini. Sasa huu udumavu nadhani tutakwenda kukaa kwenye hicho kikao, nadhani tutapitia kwa ndani zaidi, tujue, tuingie details zaidi. Huu udumavu inakuwaje? Udumavu una asilimia 50, and then ukondefu una asilimia 0.8, utapiamlo una asilimia 1. Nadhani kwa ujio wenu sasa tutapata na nafasi nyingine ya kuweza kufanya tafiti na kuangalia kwa undani zaidi huu udumavu wa Njombe kwa ujumla wake.
Ni mradi ambao unaenda kutukumbusha, kwa sababu haya yalikuwepo lakini hayaja kuzingatiwa vizuri. Kwa hiyo mradi unaenda kutukumbusha na kwenda kusimenti vizuri sasa pale ambapo tumeacha umwanya ambao unatuletea mifarakano au unatuletea hizi gepu za kuonesha kwamba kuna malezi, makuzi na maandalizi ya mtoto ambayo yametuponyoka kwenye ulezi wetu.
Mbali ya suala la lishe, wamegusa suala la ulinzi. Hao watoto wetu ni wadogo sana, na Makete ni eneo lenye vichaka vingi, kuna miti mingi. Kwa hiyo tuangalie sasa ni namna gani watoto hawa watakuwa salama kufika shuleni, kwa sababu ni wadogo na hatuna shule shikizi nyingi. Shule inaweza ikawa iko mbali, mtoto anahitaji labda escort ya mzazi ili aweze kufika shuleni. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu nadhani tutafikia kitu ambacho Kitawasaidia watoto wetu kiusalama, lakini vile vile kwenye lishe ambayo imetajwa hapo.
Kwa upande wa kilimo tukaona kwenye vyakula ambavyo vinatumika kwa wananchi wa Makete vingi vina upungufu wa viinilishe. Kwa hiyo hatua moja ambayo kama mkakati ambao tulikubaliana tuifanye sasa ni kuanza kutambua viinilishe gani ambavyo havipo kwenye mazao ambayo tunakula. Ukiangalia mahindi, labda viazi vimepungukiwa na viinilishe.
Suluhisho la uhakika wa chombo chako cha moto ni kutumia betri pekee za Chui ambazo zimesambaa nchi nzima kwa sasa. Zipo za gari, bodaboda, bajaji pamoja na za kuchaji kwenye sola. Tunapatikana mtaa wa Swahili na Mafia, Kariakoo, Dar es Salaam. Unaweza kutupigia simu 0768484715. Betri za Chui zina nguvu inayodumu zaidi. Chui the power leader, uhakika wa safari yako.